KASACO TV, we make it happen.
Nafikiri hayo ni machache kuhusu wewe binafsi na maisha yako binafsi na ubinafsi wa kazi yako, lakini sasa hivi nikataka tuongelee kidogo kuhusu ndoa yako dhidi ya Gatuso Anyanga. Mlikutana vipi na ilikuwaje mkaingia kwenye hizi game?
Naweza nikasema kwamba mimi naweza nikamshukuru kwanza Bwana K-Max kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuona talent yangu.
Ndio.
Alinikuta kwenye kundi fulani la kwangu nilikuwa nimelifungua linaitwa LGP, Legend Patron.
Ndio.
Nikaenda nikatoa hilo kundi, kuna jamaa alitufelisha,
Ndio.
nikaamua kufungua kundi lingine linaitwa Ben Classic.
Yes.
Na Ben Classic mwenyewe naye pia akafeli, huyo huyo Ben akafeli.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nilikuwa na kazi awali nilikuwa nishaifanya, siku hizi ndo nimepandisha kwenye YouTube channel yangu inaitwa Yako Wapi.
Ndio. Okay.
Nimesaidiwa na mwamba mmoja anaitwa nani Alex 26 Famba, jamaa mmoja kule.
Okay.
Yeye ndo alinisaidia kurekodi hiyo video.
Ndio.
Alipenda performance zangu na talent yangu, akawa ananisaidia kuingia location, nikakusanya vijana pale tukaingia location.
Ndio.
Baada ya pale ndo pale kwenye Ben Classic nikafungua Ben Classic sasa.
Ndio.
Baada ya kufungua Ben Classic pale, jamaa akaja akanikuta pale, aliona video yangu ile.
Yes.
Kuna mshikaji alimuonesha kwa wale ambao tuliperform nao, anaitwa Bechu Babondo.
Ndio. Okay.
Ndo baada ya K-Max kuniona ndo akamwambia Erasto, oya mwanangu kuna mwamba hapa.
Okay.
Ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza nikaenda kukutana na wakina Masa, wakina Erasto hao hao, wakina Gatuso Wanyanga, baadhi na wengine vijana ambao walishiriki mle.
Okay. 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 Yes, lakini mpaka sasa muendeleo wa kile ambacho mnakifanya, unaona mnaelekea wapi na toka pale mlipoanzia na mpaka sasa mmefika hatua gani?
Acha nimshukuru Mwenyezi Mungu kusema kwamba sasa hivi tulikuanzia kwenye movie ya Yetumbuka mwaka 2023 mpaka hivi mwaka 2025.
Ndio. Okay. Okay.
Baada ya kutoka pale tulikutana, tulialikwa tena tukaperform movie nyingine inaitwa Shangao wa Msenge.
Ndio.
Ndo tulianza mazoea pale. Tukaonana kwamba huyu jamaa, huyu jamaa. Yaani kuna ukaribu fulani tu ulitujia pale, tuka tunafanya kazi kwa pamoja sasa.
Yes.
Tukiitwa mara nyingi tulikuwa tunaitwa itwa sasa.
Okay.
Mimi na yeye, mimi na yeye, mimi na yeye.
Okay.
Mwisho wa siku tukaamua tunafanya TikTok.
TikTok, yes.
Nikamsaidia kwa sababu kipindi kile mimi sikuwa na simu.
Okay. Okay.
Ti. Mwisho wa siku nikanunua simu. Kwa hiyo naweza nikamwambia wapenzi
Okay. Watazamaji.
watazamaji kuwa mimi nimefungua akaunti yangu ya YouTube inaitwa ECIBA Samaki.
Okay. Okay. Okay.
Naomba support yao, na pia kwenye TikTok yangu ni ECIBA Samaki vile vile, wale ambao hawajawahi kunifollow wanifollow kwenye Instagram, kwenye TikTok yangu na Facebook yangu ni jina langu kamili naitwa Espoir Unga.
Okay. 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 Unga, yes.
Espoir Unga ndo jina langu kamili hilo.
Espoir Unga.
Mimi.
Na inakuwaje kwa wale watu ambao ni wa karibu sana kwa upande wako, lakini pia upande wa Gatuso, wale ndugu aidha rafiki wa karibu sana, huwa wanazungumzia vipi hasa kile mnachokifanya? Kuna wale ambao no, mimi sitaki uungane na mtu fulani, unaweza ukafanya peke yako tu, unaweza. Hizo kauli mara nyingi zipo sana kwa kazi tunazozifanya, mtu kwamba anajihisi kwamba no, ukijibeba peke yako unaweza. Ushawahi kukutana na vitu kama hizo kutoka kwa watu wa karibu sana kwa upande wako?
Hivyo vitu vipo.
Okay.
Watu wangu wa karibu sana wanaongea hivyo vitu, lakini nilikuja kuona katika safari ya maisha hii
Ndio.
bwana, ujue unapoenda,
Okay.
japokuwa unaweza ukafahamu unakotoka, lakini huwezi kujua unapoenda.
Okay.
Hakuna anayejua future.
Okay.
Unaweza usije ukamdharau mtu ambaye umetoka naye mbali kwa sababu ya mtu ambaye unakuja kukutana naye.
Okay.
Sawa. Kifupi naweza nikasema hao watu wapo na wananiambia hivyo vitu, lakini kwenye moyo wangu nasema kwamba siwezi kuachana na besti yangu kwa sababu ya maneno ya watu.
Ndio. Okay. Kweli.
Kama ni kazi yako, nipe nifanye kazi yako.
Okay.
Baada ya hapo narudi na maisha yangu kama inavyokuwa. Kwa sababu ule nyota yangu na ya kwake ilikutana, ndio maana leo hii imekuwa ni ECIBA Samaki na Gatuso Wanyanga, kama vile Ndaro na Steve Mweusi.
Yes. Mnafanya mpaka sasa hivi. Anyanga, yes. Na Steve Mweusi.
Hivyo ndio inatakiwa hivyo. Kwa hiyo wewe ukija kukatisha hiyo nani hapo, utakuwa umetuharibia sana bro.
Ndio.
Tuna future yetu, tunaangalia maisha yetu ya baadaye.
Ndio.
Ndio hivyo.
Leo mko kwenye movie, mna shoot movie na nimeongea na Gatuso Anyanga, alisema kwamba movie ameiandaa yeye. Hata kama mnaishi kwenye familia ya kazi, Kuna chochote kile ambacho alikutoa kidogo, oh mwanangu chukua kwanza elfu 50 tushiriki, hata kama wewe ni familia, hata kama tunafanya wewe siku zote, lakini chukua kwanza kidogo uishi. Ishi na kidogo ya kunywa maji, nini, poza koo.
Yeah. Yeye sema kuna siku nikitaka mimi anipe, huwa ananipa.
Ndio. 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 Ndio.
Wa mwanangu, mimi leo nyumbani sina chakula, kwa hiyo tuishi kama wana.
Yes.
Ananizingatiaga kabisa mwanangu, shemeji enda yale hiyo.
Chukua kidogo. Ndio.
Kwa sababu najua na mimi kesho nikiwa vizuri na mimi nitakuwa na nikiwa namuita kwenye channel yangu ili kutengeneza mazingira, na mimi pia nitakuwa najua na yeye ni binadamu.
Au unamsaidia. Unamsaidia. Ndio. Kweli.
Na pia yeye mwenyewe anajua kwamba huyu jamaa ashanisaidia sana, nitakiwa nisiwe mgumu kwa na yeye ni binadamu.
Ndio. Kwake. Yes, kuna hii movie ambayo mnaishoot leo, kwa kumaliza kabisa. Ni changamoto gani ambayo Gatuso
Ubowacho wanjanga uno
Wanyanga amekupatia?
nini? Wewe unafuata nini?
Oh, mambo ni vipi?
Salama.
Uko poa?
Eh,
Oh, nani huyu?
Huyo kijana wangu bwana mwenye niko nafanya naye hizi siku kazi bwana, ndo mwenye nimeajiri kwenye grupu yangu na mimi ya filamu huyo.
Kweli, lakini si anaweza kujiongelea nimuulize
Nilimotocha wachanga mbona kufuatana fatama nama
kaka, unaitwa nani?
mweusi.
Mweusi. Uko kwenye hii sanaa kwa miaka mingapi sasa hivi?
Sijui.
Haujui. Ndo umeanza sasa.
Nipo tu.
Upo. Oya, mlikutana naye wapi huyu?
huyo kwenye ile grupu ambayo nilikwambia ya Ben Classic.
Very classic.
Baada ya kuingia Ben Classic pale kufanya mkataba na watu, ndo kijana akasogea, Ubulaka wewe nitakupiga kibala hapa sasa hivi.
Ndio.
Ndo nikakutana na yeye.
Okay.
Alikuwa yeye Nyani Dume, nikuwa na Selemani ambaye ni sasa hivi ni Karamama Ramani wa Kasako TV, na vijana wakina Profesa Makuga, wakina Misi Muskasa Mustafa, wote walikuwepo.
Okay. Okay. Wakasako namjua Sele, ndio. Makuga, okay. Okay.
Sasa vijana ambao nilibakigi nao ni hao.
Ndio. Yes.
Sasa mwisho wa siku, kwa sababu ya kuungaunga maisha, mwisho wa siku mimi tayari ni afadhali nikasema siwezi kuacha wanangu wa faida.
Tafadhali. Yes, bana, au unaona hapa si walisia wao, ni wapo kwenye maeneo ya movie. Kwa hiyo tukasema mbona mshikaji mweusi, mbona kama simuelewi. Mimi mwenyewe naogopa, lakini yes wana shoot, yani tumewaibukia tu na amekuja kama familia, kama nafasi ambayo mwenzake anayo, basi na yeye ni lazima. Lakini ngoja tumuulize maswali kidogo kusudi na yeye tuweze kumtambua nini nini, kipi ni kipi kwa upande wake. Kaka, ni gani?
Sasa
Unajisikiaje kuwa pamoja na ECIBA Samaki?
mi najisikia faraja sana kuona mtu kama huyo mwenye ananijali.
Ndio. Okay.
Ya, najisikia raha sana.
Na ni siku nyingi sana ambazo mmekutana huko nyuma. Hakuna migogoro yoyote ile ambayo umeshawahi kupitia, aidha ukafikiri kwamba lo, na mimi naweza nikajichukua kiupande wangu, basi nijigharamie, nijibebe kama mimi.
Hamna, kwa sababu nilikaa kimya kumuona bro ananikalia kimya, nikaona cha kwanza na mimi nitulie, kwa sababu siwezi nikajua kuwa yeye ananipangia nini.
Okay.
Ikabidi mimi nitulie, la Mungu sio Asumani, hivi soon tu akanipigia mdogo wangu njoo sasa, yale mambo yamekuwa vizuri, kwa hiyo nikaamua nije.
Okay. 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 Yes, na leo umeshirikishwa kwenye movie. Unajisikia vipi hasa kushiriki kwenye movie moja na mtu ambaye ni moja kati ya familia yako long time kweli, lakini pia unakutana na watu wengine ambao ni mashuhuri kwenye hii movie. Wewe kwako unaichukua kama nafasi gani hii?
Tuseme ni nafasi nzuri sana, ni nafasi kubwa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafikiriaga kama nitakutana nacho, na Mungu sio Asumani, bahati nzuri tumekutana sisi wote pamoja.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nimejisikia faraja sana.
Okay.
Ndiyo.
Yes, Konde Boy aliwahi kuwa WCB. Rayvanny aliwahi kuwa WCB, lakini mpaka sasa ni watu ambao wanajitegemea. Na wewe kwako utakuja kutokea vitu kama hizo kwa mshikaji na kundi nzima.
Ndiyo. Kisema ukweli kuhusu hilo mimi siwezi nikasema ndio au hapana, kwa sababu mimi sio ndo Mungu.
Okay.
Mungu ndo anaumba na Mungu ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo mimi naishi tu, lakini Mungu ndo anatengeneza kila kitu.
Ndio.
Siwezi nikajua kwa itatokea hivyo au haiwezi ikatokea.
Okay, lakini pia ushawahi kukutana na changamoto zozote kutoka kwa watu ambao wanawazunguka kwamba mshikaji unaweza ukaishi tu peke yako, si lazima mpaka uishi na mshikaji mwenzako, yeye ndo anakupangia ratiba?
Ya, hizo changamoto zilitokeaga kipindi hicho, yeye jamaa bado ametoka toka kile ameniacha. Watu, mbona unasumbuka nini? Si uanze tu mambo yako nini? Nikamwambia hamna, mimi brother wangu, kwa hiyo acha mimi nitulie tu, kuna mambo ananiandalia, siwezi nikasema eti nianze tu kwa sababu yeye bado yupo na hajaniambia chochote.
Yes. Okay. Ndio.
Kama bado yupo kimya, tulia tu.
Ndio.
Nikaona cha kwanza nitulie, ndio hivyo.
Utulie. Yes, kidogo kwa faida ya mtazamaji wetu.
Huwa unajisikia vipi hasa ukiwa hivi ambavyo umevaa hapa? Na ni shida gani hasa huwa mnazipitia kwa sababu naona umejaa tope nini?
Shida za kwanza ni hizo tu, watu hiyo nini, yani unakuta watu wanakucheka, yani watu wanakukimbia, hawataki mkae pamoja kama wewe hivi mimi nimeingia, yani unajikuta kama
Ah, bro. Nimestuka.
lakini mimi nasikia raha kwa sababu mimi ni kazi yangu.
Yes. Ushawahi kupewa uhusika kwenye movie yoyote ukawa kama jinsi ulivyo hapa? Si mwenda wazimu eh? Unaonekana wewe ni mwenda wazimu kwenye hii movie. Ushawahi kupewa uhusika wowote tofauti na hii movie ukawa mwenda wazimu tena?
Muhusika ndio, kuna movie ambayo nimeshagawahi kupewa, lakini tuseme haikuonekanaga kwa watu, lakini nimeshagawahi kupewa.
Ndio. Yes, ulipata ugumu sana kipindi kile ambacho ndo unajaribu sasa kwa mara ya kwanza kwamba hii movie nitakuwa mwenda wazimu. Huwa unafanya nini, research gani ambazo huwa unazifanya kusudi uact kama mwenda wazimu kweli? Kwa sababu igizo ni tunaelewa ni igizo, una act kitu ambacho si uhalisia. Na wewe si mwenda wazimu. Kwa hiyo unaigiza kuwa mwenda wazimu. Huwa unafanya research wapi au unaamua tu style yangu itakuwa hivi, au kuna wenda wazimu ambao unawafuatilia miundombinu yao wanavyotembea, unapita na hizo hizo?
Kusema eti kufuatilia research nini, itakuwa ni uongo, lakini sema bwana kaka hapo aliwahiaga kuniambia eti kuwa ukitoka kwa hii, kwa sababu aliniambiaga mimi ninavyokuonaga unaweza ukaenda kwa hivi na hivi, inaweza ikawa ni jambo la heri.
Ndio. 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 Na hivi, okay.
Nikaona na mimi naye, acha kwanza nijaribu, tofauti ya yeye kujua, lakini nikajaribu, nikawa najaribu jaribu nyumbani na nini, bahati nzuri nikaona hapana, hapa afadhali hapa ndio nikakuja sasa kutambulisha watu.
Ndio. Ndio. Okay. Yes, hii movie ikiwa out, huoni madhara kwa jamii? Kwa sababu mara nyingi tunazoea kwamba kile ambacho unakifanya kwenye movie ndio hicho hicho watu wanakichukulia mpaka kwenye maisha ya kawaida. Ndio maana unaweza ukafika sehemu ambayo watu unahisi kwamba hapa lazima nikae kwa heshima, lakini watu wakakuchukulia kimovie movie, yani watu wakakutania tania, wanakuona wewe wa movie na usika wa leo wewe ni mwenda wazimu. Unafikiri hakuna madhara yoyote ambayo utakayoyapata huko mbeleni, hasa watu wakiwa wanakuchukulia kweli wewe ni mwenda wazimu?
Mimi kwa madhara sioni hata kama kuna madhara, kwa sababu mimi sijui kama kuna mtu hapa hivi nikioga kama atanijua cha kwanza.
Yes, correct.
Yaani hadi mtu aje, yani atakuwa labda ni mtu wa karibu, lakini kwa hao watoto tu nini, mtu ameniona mtaani nipo hivi alafu aje anijue hapa.
Yes. Okay.
Hata brother hapo akimuona hawezi akamjua.
Kweli ya.
Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, mimi nitachukulia kawaida. Kwanza hadi mimi niseme eti huyu ni mimi ndo ananijua.
Ndio. Okay, na ulivyoitwa tu njoo kwenye move na utakuwa mwenda wazimu, na ulikuwa na wakati mwingi sana umekaa chini, ulijifeel vipi?
Nijisikia faraja sana.
Okay.
Yaani hadi sasa hivi niko hapa nasikia raha sana kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nacho na haja niwe napiga simu za mwendawazimu nini, niwe kama hivi.
Okay. Vitu kama hizo ni sini ambazo unaziweza sana.
Yaani hizo ndo za kwangu. Alafu leo hii imetokea ghafla tu pap njoo.
Okay. Sio poa.
Yaani sio poa kaka. Nasikia raha.
Ah, yes. Yeah, nakupatia nafasi kwa sababu nisiwachoshe mko kwenye movie. Nafasi yoyote tu ya kuongea na mafansi zako mbele ya kamera zetu za KASACO, lakini pia fansi yetu wa KASACO, nini ambacho wewe kama wewe binafsi unaweza ukaongea kusudi mafansi wakizingatie sana.
Mimi nitakacho kuambia wafansi wetu wa KASACO TV wazidi
Ndio. Na mafansi wako pia.
wa KASACO TV na mafansi wangu wazidi kufuatilia kazi zetu.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Mweusi OG.
Okay.
Ndio jina langu yaani mtandao wote ule, TikTok, Facebook, wapi kwingine kote utapata kwa Mweusi OG.
Mitandao ya kijamii ni hivyo hivyo Mweusi OG. Okay.
Kwa hiyo ningeomba mzidi kufuatilia kazi zetu na mtusapoti, msitutengi, msinitengi kwa sababu eti mimi ni kichaa alafu eti mzidi kunisapoti.
OG. Okay. No, no. Ni moja kati ya kijana smart sana.
Ya, mimi kijana smart sana.
Yes. Bana, hii ni KASACO TV. Na unaona hapa ni moja kati ya familia yetu kubwa sana, moja kati ya watu ambao wanafanya udongo wetu kupendeza, majani yetu kuonekana ya kibichi muda wote na kuonekana kwamba sisi ni watu wa thamani. Leo nimekusogezea na hisi utafurahi sana, utaenjoy vituko, lakini pia mambo yao ni mengi sana ya kufurahisha. Huenda nisimalizie hapa, kesho nikawa nao au kesho yake, kesho na kesho kesho tena nikawa bado niko nao, kwa sababu hawa ni familia. Mimi ni Ishara Update na hii ni KASACO TV. Nyuma ya kamera Suleiman Jeruman. Bumba.
KASACO TV, we make it happen.